Bima Pub, urahisi wa maisha.
Huu unaisimamia. Nimalizie kwa kuwaomba Watanzania wenzangu, nafasi kama hizi si nafasi za kupiga teke. Hata kama unafanya kwa uzembe, kwa kutumwa au kwa kusema spika huyu ni wa CCM, mimi siipendi CCM. Sasa ungependa nafasi hii ende hiyo nchi nyingine, wewe unafaidika nayo namna gani? Kwa hiyo tujitahidi kujizuia hasa kwa mambo ya kimataifa. Na ndio maana hata hizo nchi za wenzetu ukitazama ni mpaka uende kwao ndio utagundua kuna changamoto. Ukiwa huku nje wanajiweka kwa sura ambayo unafikiri mambo kule yako shwari. Na ndio maana kuna watu wanapenda sana kukimbilia mahali, alafu akishafika huko hali si hali, anaomba kurejeshwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye anatazama kwenye mitandao anafikiri huko kwingine basi watu wanaweza kufanya jambo lolote. Hapana. Kila nchi ina misingi ambayo lazima iheshimiwe, na hata nchi yetu ina misingi hiyo hiyo lazima iheshimiwe. Na tunapoheshimu misingi yetu, tusifike mahali ya kuliuza taifa letu kwa watu wengine. Tusifike mahali pa kulidharau taifa letu ambalo limejijengea heshima ya miaka mingi. Usifikiri kwa kuwa tu una bando, una simu, basi unaweza kusema chochote. Hapana. Tulia kwa kipindi hiki, Mungu amekupa awe spika wa bunge lako. Huna mabunge mawili, ndio hili. Hivyo kama unalo wazo litoe tu kwa heshima, litasikilizwa, lakini usifike mahali pa kuungana na adui kwa ajili ya kulipiga taifa lako. Usifike hapo, kwa sababu hautafaidika na hilo. Na niliona kuna wengine walishakuwa viongozi wa nchi hii wakubwa kabisa wanashiriki kwenye mambo kama hayo, nikashangaa sana. Na sasa nilikuwa nawaambia wasaidizi wangu, si kawaida yangu kumtafuta adui, lakini huyu mmoja natamani nionane naye. Huyu mmoja tu, si kawaida yangu kuwatafuta maadui zangu ama watu wanaonisema vibaya. Kwanza mimi kusemwa huwa nafurahi, lakini huyu mmoja tu nataka nimtafute, labda analo jambo la kuniambia, kwa sababu na yeye ni anataka kujifunza, kwa sababu yeye alishakuwa kiongozi mkubwa, anataka kujifunza kwake, pengine kuna jambo la kurekebisha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, hilo ndio ombi langu kwenu. Lakini sasa niwaombe kama rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, tumepata hii nafasi, ni nafasi ya Tanzania kuonesha utofauti wetu, na huo utofauti wetu tutaweza tu kufanya vizuri tukienda pamoja. Nafasi hii ni yetu sote. Nafasi hii ni ya taifa la Tanzania, na hata kule hatuweki majina pale mbele, tunaweka jina United Republic of Tanzania. Ni nafasi yetu wa Tanzania kufanya vizuri. Ukiwa na ushauri namna bora kabisa ya kuupeleka umoja huu mbele, tuletee ili Watanzania wote tufanye vizuri na taifa letu lipate sifa. Na ikitokea huko mbele mwingine anatafuta nafasi, waseme tumeshajifunza, Watanzania huwa wanafanya vizuri. Usijiegeshe mahali subiri tushindwe. Kushindwa hatutashindwa, lakini tunahitaji twende pamoja na wewe, hatutaki kwenda peke yetu. Niwaombe viongozi wetu wa dini muendelee kuniombea ili nifanye vizuri, ili na ninyi muweze kusema tulimwombea binti huyu amefanya vizuri. Unajua, huwa unajisikia vizuri kujinasibisha na mtu ambaye anafanya vizuri, sio mtu anayefanya vibaya. Kwa hiyo mtuombee tufanye vizuri, na nafasi hii kama nilivyosema ni yetu sote wa Tanzania. Kwa hiyo tuko tayari kabisa kupokea ushauri wenu na tutajitahidi kuusikiliza ushauri wenu namna ya kupeleka huu moja mbele, na naamini tutafanya vizuri na dunia itajua kwamba Tanzania imewahi kushika hii nafasi. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Leo ni siku ya kipekee sana kwa sababu si hali ya kawaida wewe kuwa umefika mahali alafu mimi ndio nifike. Kuna watu wanaweza kuwa pengine hawajajua itifaki vizuri, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, ninawashukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo taifa langu imenipa. Kumkuta waziri mkuu akikusubiri mahali wakati wewe ndio inabidi utangulie, sio jambo la kawaida. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana. Na kwa sababu kama ulivyosema Amemwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa, basi nitumie nafasi hii, pamoja na kwamba nami nitampelekea salamu, lakini hapa kiitifaki we ndo mpeleka salamu. Mwambie Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linamshukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo ametupa, kwa sababu bunge hili ndilo ambalo litaingia kwenye historia kwamba limewahi kutoa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Kwa hiyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.